Huduma ya utoaji wa barua ya utambulisho wa makazi kidijitali inatolewa kupitia mfumo wa kidijitali wa anwani za makazi NaPA. Na hivi karibuni tu vijana wetu na ndugu zetu waliokuwa wanaomba mikopo ya elimu ya juu walitakiwa kuwa na barua ya utambulisho inayotolewa na mfumo wa NaPA. Mtakubaliana na mimi kuwa nyewe watendaji wa mitaa mlifanya kazi hiyo kubwa ya kusimamia zoezi hilo husika, nami nawapongeza sana kwa kusimamia zoezi hilo kwa ufanisi. Ndugu washiriki, yapo masuala kadha ambayo yanaendelea kutusukuma kama nchi kuwa na mfumo imara wa anwani za makazi. Kwanza ni manufaa ya mfumo wenyewe katika kuimarisha masuala ya utambuzi, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050, ajenda ya 2030 na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Pamoja na mambo mengine, masuala haya yanasisitiza matumizi ya teknolojia sahihi katika kuchochea ukuaji wa uchumi, hususan uchumi wa kidijitali, ili kujenga jamii zenye maisha bora na maendeleo endelevu. Ili kufikiwa uchumi kamili wa kidijitali, ni lazima kama nchi tuwe na mfumo imara wa anwani za makazi. Ndugu washiriki, imeelezwa hapa kuwa zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi nitakalolifungua hivi punde litatanguliwa na mafunzo ya siku moja kwa waheshimiwa wenye viti wa mitaa ili kuwajengea uwezo wa kutekeleza na kusimamia mfumo wa anwani za makazi. Niwaombe nyote mtakaojengewa uwezo kwenda kutumia vyema mafunzo mtakayoyapata katika kusaidia wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi iliyokusudiwa. Ndugu washiriki, kwa ngazi ya halmashauri tuhakikishe tunasimamia zoezi hili katika halmashauri zetu, huku mkitambua kuwa ni zoezi endelevu. Hivyo sitegemei kusikia mmeacha kuhuisha taarifa baada ya siku za zoezi hili kukamilika. Vile vile tuhakikishe tunatumia mfumo wa anwani za makazi kutambua makazi na wakazi katika maeneo yetu. Kwa mamlaka zinazoweka nguzo za majina ya barabara kama vile ndugu zetu wa TARURA na TANROADS ngazi ya wilaya, niwaombe muongeze nguvu katika kutuwekea nguzo za majina ya barabara kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Tunatamani kuona barabara zote za halmashauri yetu ya jiji la Mbeya inakuwa na nguzo za majina ya barabara. Ndugu washiriki, kwa wale watendaji wa serikali za mitaa na vijiji, taarifa mnazo hakiki ni muhimu kwa ustawi wa jamii zetu na serikali kwa ujumla katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo katika vijiji vyetu, lakini pia katika mitaa yetu. Kama mnavyojua, mfumo huu ndio daftari la kidijitali la wakazi katika mtaa, kijiji. Hivyo kila mtendaji ana wajibu wa kuhakikisha kila mkazi katika eneo lake amesajiliwa, kwa kuwa jukumu la kutunza daftari la wakazi ni la kila mtendaji wa mtaa, kila mtendaji wa kijiji. Zoezi hili ni endelevu, hivyo hata baada ya siku za uhakiki kumalizika, watendaji mnapaswa kuendelea kuhuisha taarifa kupitia mfumo wa NaPA. Ndugu washiriki, mara baada ya kujengewa uwezo na kutekeleza zoezi hili la kuhakiki katika maeneo yenu, barua zote za utambulisho wa wananchi zitapaswa kutolewa kupitia mfumo wa NaPA kidijitali. Mkawasaidie wananchi kuhakikisha changamoto zote za majina ya barabara zinatatuliwa kikamilifu, pamoja na kuhakikisha wanapewa nafasi ya kupendekeza majina ya barabara katika mitaa yao.
Dhamira ya wizara inakwenda sambamba na maelekezo ya serikali Ya kuunganisha mifumo yote ya kutolea huduma. Mfumo wa anwani za makazi umeunganishwa na mifumo mingine ya kutolea huduma ili kusaidia serikali kutoa huduma bora kwa wananchi, ikiwemo huduma zinazohitaji kufikishwa majumbani, home deliveries. Ili kupata tija iliyokusudiwa, hatuna budi kuhakikisha kupitia watendaji wetu wa serikali za mitaa, vijiji, serikali yetu inakuwa na taarifa sahihi za anwani za makazi kila wakati. Mwelekeo wa serikali ni kufanya matumizi ya anwani za makazi kama sharti la msingi wakati wa kutoa na kupokea huduma. Hivyo, tunapaswa kushirikiana katika kuhamasisha wananchi wetu waanze kusajiliwa kwenye mfumo huu. Dhamira ya serikali ni kila mwananchi atambue anwani yake ya makazi na kujenga mazoea ya kujitambulisha kupitia hiyo anwani ya makazi wakati wa kupokea huduma. Kwa hiyo tunategemea tukishaimarisha masuala ya anwani ya makazi, tusitumie namna ya kujitambulisha, labda ukipita kona fulani au kwenye ule mfereji ule ndo nyumba yangu iko hapo. Kwa hiyo tunategemea namna ya utambulisho huo tuondekane nao, lakini anwani ya makazi ndo tunategemea kwamba mwananchi aweze kujitambulisha. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa tayari huduma ya barua ya utambulisho imeanza kutolewa kupitia mfumo wa NaPA. Hadi kufikia tarehe 21 Septemba 2025, jumla ya barua za utambulisho wa makazi kidijitali 668,558 zilitolewa kupitia mfumo wa NaPA kote nchini. Na katika halmashauri ya jiji la Mbeya, jumla ya barua 14,325 zimeombwa na barua 14,325 zimefanyiwa kazi.